Sasa tumekuja, chama kimefunguliwa, kimeanza mikutano ya katiba mpya na Free Tundu Lissu ambayo imepokelewa kwa mwitikio wa ajabu sana na mkubwa sana kutoka kwa Watanzania. Watanzania wamekubali Chadema wakitambua kwamba ndicho chama kikuu cha siasa nchini na ndio tegemeo pekee la ukombozi wa kweli wa nchi hii kwa Watanzania. Hiyo kampeni za mwezi mmoja tu zimewafanya CCM wakaenda mtero. Njia iliyokuwepo ni kutumia njia haramu ya huyu anaitwa waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi, akisaidiwa na anaitwa waziri mkuu Mwigulu Nchemba. Mwisho wa siku wakaamua kusema kwamba wamepiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa. Ukimuuliza chini ya kifungu gani, hakuna anachoweza kutajia. Lakini mnafahamu kwamba ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema kwamba kila mtu anatakiwa kuheshimu katiba ya nchi, kuheshimu na kuitii katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania pamoja na sheria zake. Lakini hawa wenzetu wao bila kufahamu kwamba hii ni jamhuri au kuheshimu kwamba kutambua kwamba hii ni jamhuri, wameamua kukiuka kwa wazi kabisa katiba ya jamhuri ya nchi yetu na kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, wakisahau kwamba ibara ya 29 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka wazi kabisa. Sasa kwa kuwa hawa watu nadhani hata huyu anajiita mwanasheria hata sheria hazijui, itabidi nisome. Ibara ya 29 ibara ndogo ya kwanza. Kila mtu katika Jamhuri ya Muungano anaye haki ya kufaidi haki za msingi za binadamu na matokeo ya kila mtu kutekeleza wajibu wake kwa jamii kama zilivyofafanuliwa katika ibara ya 12 hadi ya 28 za sehemu hii ya sura hii ya katiba. Ibara ndogo ya pili katika 29, kila mtu katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Muungano anaye haki ya kupata hifadhi sawa chini ya sheria za Jamhuri ya Muungano. Ibara ndogo ile ya 5 inasema hivi: ili watu wote waweze kufaidi haki na uhuru vilivyotajwa na katiba hii, kila mtu ana wajibu wa kutenda na kuendesha shughuli zake kwa namna ambayo haitaingilia haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Katiba inasema kwamba lazima uheshimu haki ambazo zimehakikishwa na kutolewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo ni haki ya kufanya siasa. Haki ibara ya 20 inatoa haki ya watu kuweza kujumuika na kuunda vyama na kuweza kutoa maoni yao na itikadi zao. Sasa ambacho kimefanyika ikawa ni kwamba ni kinyume cha katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na wameamua kutumia mabavu. Kwa hiyo hakuna sheria ambayo Katambi au mwingine anatumia isipokuwa nini? Ni mabavu. Sasa ikatokea kwamba kuna wanaharakati na Watanzania ambao wanatumia haki zao za katiba wakasema kwamba wanataka kuandaa maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Chadema haikuwa inashiriki kwa namna yote ile katika maandamano hayo, na ilisema wazi kabisa kwamba katika mikutano ile ambayo tulikuwa tukifanya katiba mpya na Free Tundu Lissu, kusema siku ya maandamano ambayo itaitishwa na chama itatajwa, lakini Chadema haiwezi kumzuia Mtanzania asitumie haki yake ya kikatiba ya kuweza kuandamana. Kama watu wanaandaa maandamano, acha waandamane. Madhari hawatumii mabavu, hawatafanya vurugu zozote zile. Sasa imetokea kwamba baada ya yale maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo ilitakiwa yafanyike, hayakufanyika, lakini Watanzania waliandamana kwa kukaa wote nyumbani. Nchi yote ilikuwa imefungwa kwamba Watanzania hawakutoka kwenye nyumba zao, shughuli za biashara za kila kitu, hata ile sheria za Sabasaba zilikwama. Kwa hiyo kulikuwa na namna nyingine ya kuandamana. Wanasema kuna njia nyingi za kuua mbwa. Unaweza ukamkaba, unaweza ukamnyonga, unaweza ukamnyima chakula, unaweza ukampiga sindano, unaweza kumlisha sumu. Watanzania waliamua kwamba wao wasiende, wasitoke nje. Kwa hiyo ilikuwa namna ya kuweza kuonyesha kwamba hawaridhishwi na mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu, kwamba madhari ya hao watu wanatumia mabavu, hata ile njia halali kabisa ya watu kuweza kutoa maoni yao, maandamano ni njia halali kabisa. Martin Luther King Jr. kule Marekani alikuwa wanaandamana, Mahatma Gandhi alikuwa wanaandamana, na hata hapa Tanzania watu walikuwa wakiandamana siku zote za nyuma. Afrika Kusini Desmond Tutu na nani, watu wamekuwa wakiandamana. Ufaransa tunawafahamu kabisa, wao ni wataalamu wa kuandamana, wanaandamana vibaya tena, wakati mwingine maandamano yao huwa ni ya vurugu, lakini inafahamika hiyo ni haki ya kawaida kabisa na inatambuliwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hasa katika ile hali imekutikana kwamba wameshikwa viongozi na wanachama wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunaambiwa juzi na msemaji wa jeshi la polisi anasema kwamba kuna watu 133 wameshikwa, na sasa hadi hivi sasa kuna watu kama 61 Ambao wamefunguliwa mashtaka, na haya yamewakumba watu wetu 61 ambao wamefunguliwa mashtaka kule Shinyanga. Tuna watu 17, mwingine anategemea pengine atafunguliwa mashtaka leo. Kuna wengine kule Mwanza 23 wamefunguliwa mashtaka. Hayo yote ni ya nini? Ni ya ugaidi. Kule Iringa wako 4 ugaidi. Mbeya wako 4 ni ugaidi. Dar es Salaam leo wamefunguliwa pale Pendo Kileo na wenzake wawili wamefunguliwa mashtaka tena ya ugaidi kule katika mahakama ya Kinondoni. Kuna kiongozi wetu alikuwa amefunguliwa na kufungwa kule Kahama. Bado tunashukuru leo Mungu Mwenyezi wa milele amesaidia kwamba hakimu katika rufaa yake imeweza kusikilizwa na uamuzi umetoka kwamba ameshinda ile rufaa yake yule dada Skora. Tunashukuru.